Bwana Burna Boy amemkuta yale ambayo Diamond Platnumz alitokea kumkuta siku za hivi karibuni baada ya binti kuibuka mtandaoni na kulalamika juu ya changamoto ambazo amezipitia na sababu kubwa akiwa ni msanii huyo, yaani Burna Boy. Nikukumbushe tu siku za nyuma Diamond Platnumz alipata changamoto kama hiyo, binti akitoka hadharani, zilisambaa video zikionekana yuko karibu na binti huyo na kuonyesha kabisa yuko mjamzito na vitu vikionekana kwa wingi kweli kweli kupitia video ambazo alikuwa amezipandisha Mange Kimambi, huyo bidada wa taifa. Akasema kwamba Diamond Platnumz alikuwa anamdate huyu binti na hivi sasa amemtelekeza kabisa, lakini sababu kubwa binti alienda kuiweka hadharani baadaye kabisa ya kwamba alimuomba hela ya kodi na hela ya matunzo, jamaa hakutoa kabisa, akapita hivi kushoto. Hiki kitu kimetokea kwa Burna Boy na yeye binti anayefahamika kwa jina la Sophia Egbueje kutokea nchini Nigeria ameonekana akilalamika kweli kweli kwa sababu ameshindwa Burna Boy kutimiza ahadi yake ambayo alikuwa ameiweka katika binti huyo. Ishu mzima imeanzia katika posti ya binti anayekwenda kwa jina la Cutie Jules katika mtandao wa Instagram akitoka hadharani na kulalamika juu ya Burna Boy kushindwa kutimiza ahadi yake kwa Sophia. Bado ilikuwa haijaeleweka posti hii ni nini, lakini baadaye zilivyoenda kuvuja voice note zaidi ya dakika 40 zikimsikika binti huyo akilalamika, na alichokilalamikia zaidi ni rafiki yake kama Ama Regina na Mani walikuwa wamemzunguka bana baada ya tukio hilo. Sasa inaelezwa kuwa binti Ama na Mani walikuwa ni mabinti ambao wamemshawishi kweli kweli huyu Sophia aweze kumdate Burna Boy. Yaani ile ilikuwa ni one night stand tu. Binti ni mzuri kweli kweli kama ambavyo unaweza kuona hapo. Kwa hiyo Ama alikuwa amemshawishi sana binti aweze kumdate Burna Boy. Burna Boy kikubwa ambacho alikuwa amekisema, wewe sema chochote kile mimi nitakupatia kwa sababu uwezo ninao, jina ninalo na nguvu ninazo. Na hisi Burna Boy alitegemea kitu kidogo labda kitaombwa na huyu binti, lakini binti akienda kumtajia naomba Lamborghini, nataka Lamborghini. Baada ya hapo Burna Boy hajaweza kuonekana tena, yaani kama alikimbia basi mbio zake hakuweza kugeuka nyuma kabisa. Sasa Ama kupitia voice note ambazo zimevuja, kikubwa ambacho amekilalamikia ni cha Burna Boy kushindwa kutimiza ahadi yake na huyu kumlalamikia rafiki yake wa karibu sana ambaye Ama kule kama amemzunguka hivi, ili umeniunganisha na mtu alafu mtu mwenyewe haeleweki, baadaye na kuona tena na huyo huyo mtu ambaye ulikuwa umeniunganisha naye mnapati yupo na girlfriend wake mpya. Burna Boy sasa hivi yuko na girlfriend yake anayefahamika kwa jina la Chloe Bailey kutoka kule nchini South Africa. Bidada mzuri kabisa. Siku za hivi karibuni alionekana pia skendo zikisambaa kweli kweli katika mitandao ya kijamii, wakionekana wanapari, wanazunguka, wana kiss, wanaogelea kwenye swimming pool kwa pamoja, wakiwa wana enjoy maisha bana ya mapenzi yao. Kupitia posti ya Jules, ya Cutie Jules alikuwa ameandika kuwa kwa nini umeenda kumdate Sophia Egbueje na ukamwahidi utamnunulia Lamborghini, lakini haujaweza kumnunulia hata tairi ya baiskeli. Haba Odgu, hii sio fair kabisa. CP, what the difference now? You and CP, what the difference now? Now justice for Sophia Nekus. Akaendelea kusema kwamba Sophia inabidi apatiwe haki yake ya msingi. Kama ulikuwa umemwahidi na umemtumia, basi inatakiwa uweze kumlipa kwa iko kitu. Mabinti wengi wameonekana wakireply, ama watu wengi kweli kweli wakionekana wakilalamika ama wakireply post hii. Wengi wakisema kwamba binti anatakiwa apokee kwa sababu aliahidiwa, wengine wakisema binti mbona hana aibu kabisa. Sasa voice note zimeclarify kila kitu. Mimi nitakuwekea kwa ufupi sana kwa sababu ni zaidi ya dakika 40 zimewekwa ama zipo katika posti hiyo zilizokwenda kusambaa muda mfupi baada ya kupandishwa posti hii. Kwa hiyo watu wakaenda kuelewa kwamba okay, kuna tukio limetokea, na ndio maana tukio letu tuna relate na hapa nyumbani Tanzania. Diamond akikabidhiwa cheo cha UWABATA, wana Umoja wa Wanaume Baili Tanzania. Sasa Burna Boy nahisi na yeye amesema hapana, Lamborghini labda nitegemea itakuwa na iPhone 16 ama nyingine, lakini Lamborghini ni hali kweli kweli. Burna Boy akapita kushoto na vitu vikashindwa kuendelea.
Usahau kuwa karibu na Locha Media kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo utajipatia habari za moto kama hivi. Mpaka wakati mwingine, usahau kulike, kusubscribe na kucomment kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. See you next time.
Telling me that, oh, apparently, like, she's dating Manny.
I don't know his man.
That apparently Manny, that's Burna's guy. That apparently that, oh, Manny is telling her that Burna is looking for me and all of that in Lagos.
Oh, okay. Mm.
And he's been asking about me, telling them they should please invite me out. He wants to meet me, he wants to meet me.
Mm.
That's how, obviously, I didn't even answer that period.
Yeah.
Then one time, like, I think the next week, right, she had called me again. She was always texting me about it. I'm like, "Ah, when I do my hair, maybe when I do my hair, I don't mind meeting him. I mean, we'll be friends when I do my hair.
Yeah.
That's how the next thing, the owner of one strip club, Bayrock, started calling me like, hey, please, are you alone? I need to speak to you. I said, what? He's like, oh, somebody wants to meet you, please.
Yeah.
I'm like, who? He's like, Burna, he has been disturbing him.
Oh, wow.
Blah, blah, blah. I said, all right, no wahala.
Mm.
I've heard you that whenever I come out, next time I come out, I will just like use one stone to kill two birds.
Say hi.